Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai na afya njema na kuweza kutekeleza majukumu yangu. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Miradi mingi imetekelezeka na maendeleo yanaonekana Temeke na nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa madarasa mapya 157 yaliyopelekea wanafunzi wanaomaliza darasa la saba kwenda sekondari bila kusubiri awamu ya pili katika wilaya yetu ya Temeke. Ujenzi wa shule mpya maarufu kama mfuko wa busti. Shule hizi zinakwenda kupunguza au kumaliza mrundikano wa wanafunzi mashuleni. Waheshimiwa wajumbe wa baraza, napenda pia kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha wilaya ya Temeke ya ujenzi wa hospitali ya ghorofa 6 inayokwenda kujengwa hospitali ya rangi tatu. Hakika mama, uwepo wako ni faraja kubwa, na hospitali hii itakwenda kuimarisha huduma bora kwa wananchi wa Mbagala na Temeke kwa ujumla, hususan huduma ya mama na mtoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia shukrani za pekee zikufikie Mheshimiwa Rais wetu katika swala zima la miundombinu. Ujio wa barabara ya mwendokasi umekuja kupunguza wimbi la foleni na shida kubwa ya usafiri kwa wananchi wa Temeke na haswa Mbagala, na inapelekea kupunguza wizi wa mifukoni na hasa kina mama wafanya biashara walikuwa wananyanyasika sana. Waheshimiwa wajumbe wa baraza, pia nipongeze ujio wa ndege ya mizigo, uwekezaji wa DP World katika bandari yetu. Tuna imani na hamu kubwa, kwani mapato yataongezeka katika nchi yetu, lakini pia mrundikano na foleni ya utoaji wa mizigo inakwenda kuisha. Mheshimiwa Rais, napenda kukutia moyo na ninakuombea afya njema. Niko tayari kushirikiana na jumuiya zote na Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa 2024 wa serikali za mitaa na kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika dola, nawe Mheshimiwa Rais unapata kura nyingi za kishindo 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unifikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa Chama cha Mapinduzi kuanzia mashina, matawi, kata, wilaya mpaka mkoa mpaka taifa kwa ushirikiano mkubwa na usimamizi wa utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Pia nawashukuru waheshimiwa wabunge kwa ushirikiano. Nawashukuru jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi kwa ushirikiano mnaonipa na hata ushauri pale inapobidi. Shukrani za dhati kabisa kutoka katika sakafu ya moyo wangu kwa viongozi wa UWT matawini, kata, wilaya, mkoa mpaka taifa kwa ushirikiano na mahusiano. Ni waahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kulisukuma gurudumu la maendeleo kwa wananchi na kuendelea kuigusa jamii yetu, mfano wajane na wenye mahitaji, na kuendelea kuzifanyia kazi kero zinazowakabili maeneo mbalimbali katika wilaya yetu ya Temeke na kupunguza au kuzimaliza kwa ushirikiano mkubwa na serikali kupitia madiwani wa kata, mkurugenzi, mstahiki meya, mkuu wa wilaya, wabunge pamoja na wakuu wa idara. Kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotuelekeza na Mheshimiwa Rais anavyosisitiza, turudi katika jamii zetu ili tutatue kero za wananchi. Shukrani za pekee kwa familia yangu, hasa mume wangu kipenzi, kwa kuendelea kunipa sapoti katika kazi zangu wakati wote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu, kazi endelee. UWT oye! Naomba kuwasilisha.